For the public consumption. Gentleman is here.
Kwa mwaka huu 2023, tours kubwa za kimuziki ambazo zimefanywa na mastaa mbalimbali ulimwenguni na kuwa na mwitikio mkubwa sana. Imeelezwa na Billboard ya kuwa Beyonce ameshika nafasi ya kwanza kwenye top 10 ya ziara kubwa za wasanii ambazo zimefanyika kwa mwaka huu kuanzia mwezi Januari mpaka mwishoni mwa mwaka huu 2023. Beyonce ameshika nafasi ya kwanza kwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 570.5, huku katika ziara yake ya Renaissance Tour akiwa amefanya matamasha 55, lakini pia kukutana na attendance ama mwitikio mashabiki katika matamasha hayo milioni 2.7. Dola milioni 570 kiasi kikubwa sana cha fedha. Lakini nafasi ya pili ni Coldplay. Hawa ziara yao wameifanya kwa mwaka huu wameingiza kiasi cha fedha dola milioni 342.5, ambapo wamekutana attendance ya mashabiki milioni 3.2, huku tour yao wakiwa wamezunguka katika maeneo 55. Unaweza kuona licha kuwa Coldplay wamekutana mashabiki wengi zaidi, lakini kinacho watofautisha wao na Beyonce ni gharama za tickets ambazo zilikuwa zinauzika ni thamani yake, lakini pia hata mavazi katika matamasha husika ambayo katika tamasha la Beyonce ilikuwa ikiuzika kwa mashabiki. Harry Styles ameshika nafasi ya tatu, huyo ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 338.2 kupitia tour yake ambayo amefanya kwa mwaka huu, huku akiwa amekutana na mashabiki milioni 3.1 katika shows 69. Morgan Wallen ameshika nafasi ya nne, huyo kwenye top 10 hii ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 260.4, huku akiwa amekutana na mashabiki milioni 1.3 na namba za shows ambazo amezifanya kwa mwaka huu ni 44. Ed Sheeran ameshika nafasi ya tano kwenye tour yake, ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 256.9, amekutana na mashabiki milioni 2.5 na namba za shows ambazo amezifanya kwa mwaka huu ni 46. Pink ameshika nafasi ya sita, huyu ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 226.6, amekutana na mashabiki milioni 1.6, lakini pia namba shows ambazo amezifanya ni 37 tu. Nafasi ya saba ni Elton John, huyu ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 210, amekutana na mashabiki milioni 1.3 na idadi ya shows ambazo amezifanya ni 65. The Weeknd ameshika nafasi ya nane, huyu ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 192.5, amekutana na mashabiki milioni 1.9 na namba ya shows ambazo amezifanya kupitia tour yake kwa mwaka huu ni 35. Depeche Mode bendi hii imeingiza kiasi cha fedha dola milioni 175.2 na kushika nafasi ya tisa, huku idadi ya mashabiki ambao wamekutana nayo ni milioni 1.8 na idadi ya shows ambazo wamezifanya kupitia ziara yao ni 47. Nafasi ya 10 ni Blackpink, hawa wameingiza kiasi cha fedha dola milioni 148.3 huku wakiwa wamekutana na mashabiki 703,000 na idadi ya shows ambazo wamezifanya ni 29 tu. So hii ndio top 10 ambayo Beyonce ameshika nafasi ya kwanza. Nitamani sana kufahamu rapper Drake pamoja na 21 Savage kupitia tour yao ya Soul Bra Tour wameingiza kiasi gani katika tour hiyo ambayo wameifanya kwa mwaka huu, lakini tusubiri kutokana kuwa hata tour ya Eras Tour ya Taylor Swift haijajumuishwa katika listi ya Billboard kutokana kuwa wamesema hawajaambatanisha, yani hawaja submit mjumuisho wa kila kitu kuanzia ziara yenyewe, mavazi na deal zote ambazo zimehusika kwenye tamasha husika. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.